Wapongeza director pamoja na timu yake yote pamoja na waigizaji wote ambao wameshiriki katika kutengeneza filamu hii. Nawapongeza sana, hongereni sana. Wakati tunatazama kipande cha trailer, namwambia pale director kwamba watu wote tulisahau kwamba katikati hapa kuna mambo yaligoma kidogo, hayakukaa sawa sawa. Lakini baada ya kutazama kila mtu alisahau. Ni kwa sababu ukiangalia trailer ile, kwanza mimi binafsi, lakini naamini watu wengi, tulihama wote tukatoka kwenye ukumbi tukaingia ndani ya kile kipande kilichokuwa kina. Maana yake ni kwamba director na timu yako moja, mmefanikiwa kugusa hisia za watu katika kile mlichokitengeneza. Na hili ni eneo gumu sana. Kugusa hisia za watu maana yake ni kwamba yale yanayoonekana yafanane na uhalisia kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo moja ambalo mimi nimeliona mmefanikiwa katika kipande cha trailer hicho. Lakini pili, mpangilio wa sauti umekaa vizuri. Maana sasa hata vyombo nafikiri wataalamu mmefanya kazi nzuri sana. Kwenye sauti ya kutisha tumeona, lakini ile sini yenyewe jinsi ilivyopangwa na wataalamu mabingwa wa makeups na nini wote, nadhani kwa kazi yote mlioifanya mmeyafanya mazingira yaonyeshe uhalisia wenyewe. Lakini jambo la tatu nililoliona ni kwamba matumizi ya nyimbo zetu katika filamu. Hakuna namna tunaweza kukuza utamaduni wetu ambao tunasema una content kubwa sana kama katika movie kama hii utasikia wimbo unaotumika ni wimbo wa kutoka Marekani. Kwa hiyo mmetumia wimbo wa wasanii wa kwetu, na sisi tuna nyingi sana nyimbo za kitamaduni, nyimbo za Bongo Flava. Hili ni eneo ambalo nadhani hata kwa waigizaji wengine ni somo ambalo tunapaswa kujifunza. Kuchukua wimbo wa Celine Dion, Beyonce na wasanii wengine hakuhalalishi movie yako iwe nzuri. Kwa watu ambao wanaangalia viwango vya movie na content ya utamaduni, jambo hilo halikusaidii. Badala yake tunaweza kutumia fursa hiyo kuinuana, tukanyanyua nyimbo zetu, muziki wetu wa Bongo Flava tukautumia katika filamu zetu, ili filamu zibebe muziki na muziki nao ukue, na hatimaye tasnia ya filamu na tasnia ya muziki vyote vitakuwa kwa pamoja. Jambo moja ambalo limenigusa ni yale maelezo uliyozungumza director kwamba main characters hao ni movie yao ya kwanza kubwa, na umeelezea jinsi gani ambavyo uliwaibua na ukawafundisha, ukawaelekeza kufanya hicho ambacho sisi tumekusanyika leo kutazama. Siku zote mimi nazungumza, moja katika jambo muhimu sana hata kwa sisi viongozi, hakuna jambo kubwa kama kuzalisha viongozi wengine. Ukijiona wewe ni kiongozi, umekuwa kiongozi kwa muda mrefu, hujaweza kuzalisha viongozi wengine, bado una kasoro kwenye uongozi wako. Kadhalika ukiona wewe ni msanii, Kama rafiki yangu pale Niki, lakini hujawahi kuzalisha msanii yoyote. We kila siku unaimba, unatoa track nzuri na au mwigizaji, lakini nyuma yako hujawahi kuzalisha msanii mwingine, hata kumpa matumaini, kumwelekeza, kumshika mkono, wewe bado hujafanikiwa. Kwa hiyo msanii aliyefanikiwa anapimwa kwa nguvu ya watu walio nyuma yake ambao wamenyanyuliwa kutokana na kazi aliyoifanya. Nimemtolea mfano Niki kwa sababu namfahamu. Tumekuwa naye pale chuo kikuu. Tulikuwa tunalala kwenye chumba kimoja. Wakati ule naye anaandika mistari, basi anajaribu kutushirikisha. Lakini wakati ule kaka yake Joh Makini ndio alikuwa. Kwa hiyo namfahamu, ndio maana nimtolea mfano. Lakini nachojaribu kusema, tusiwe wa binafsi. Tusiwe wa binafsi. Kama unajua, washike mkono na watu wengine na wao waingie katika industry. Tukiwa wengi zaidi ndio industry inakuwa. Tutapata vipaji vingi zaidi. Na hatimaye tutaona kwamba historia ambayo Mwakifamba ameieleza filamu tutaipeleka mbali zaidi. Vivyo hivyo kwenye tasnia nyingine. Sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono. Na kwa kweli mimi nimekuja hapa ku show love, kuwaunga mkono, lakini kuunga mkono tasnia nzima ya filamu. Kwa hiyo jamani, msiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Na sisi msituone kama ni watu wa tofauti sana. Mnapoweza kuomba ushauri, njoni mtuombe ushauri. Na sisi ni watazamaji wa filamu zenu, tuna maoni na wakati fulani tunaweza kuwa na ushauri ambao ukawasaidia kusonga mbele kutoka hapo mlipo kwenda mbele zaidi. Ukisoma ukurasa wa 209 wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo Rais Magufuli ndio anaitekeleza na sisi tunamsaidia, inazungumzia juu ya maendeleo ya filamu. Na hasa ukisoma ibara ya 163 na kuendelea. Kwa hiyo sekta hii ni moja katika sekta muhimu kwenye nchi na hatuna jinsi, lazima tuiunge mkono, lazima tuisupport, kwa sababu katika nchi nyingine sekta hii inachangia pato kubwa sana la mataifa haya. Imeajiri watu wengi. Utaona kwenye filamu hii kuna watu wengi sana wamecheza. Kuna characters wenyewe, kuna director, kuna watu wa cameras, watu wa makeup, kuna magari huwa yanakodiwa, kuna watu wanaonekana mara moja tu, kuna scene tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tukiendeleza sekta ya filamu tunayo nafasi ya kumeza vipaji vingi zaidi ambavyo vinaibuka katika jamii yetu. Lakini sio kila mtu ana nafasi ya kwenda shule na kusoma. Wako watu ambao hawajapata nafasi hiyo, lakini wana vipaji. Kwa hiyo tuijenge sekta hii, tushirikiane ili tuweze kusonga mbele. Baada ya kusema mambo haya, nimalize kwa kuwashukuru tena, lakini kwa kuwapongeza, na niseme jambo moja la mwisho. Ulichokifanya hapa, director pamoja na timu yako, si wake up call. Unatuamsha kwamba sio lazima tukusanyike kwenye uzinduzi wa filamu. Lazima tutengeneze mazingira ya hiyo filamu yenyewe ambayo tunataka kuizindua, watu wahamasike kutaka kuiona. Kwa hiyo leo umezindua trailer, na nataka nikwambie watu wengi humu tumekuwa na shauku ya kutaka kujua filamu hiyo inahusu nini. Kwa hiyo through that unaweza ukatengeneza msingi wa kutengeneza pesa. Leo Discount Center wamekusupport, lakini next time watajitokeza makampuni mengine yatakusupport. Kwa hiyo huu ni ubunifu.